Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mshirika wa madhabahu ya Siri za Biblia. Naomba nikuachie hili neno, alafu mimi na wewe tukutane kwenye maombi, ratiba yetu ya saa 4 kamili za usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Kwanza Mungu akubariki kwa kupata neema ya kushiriki ratiba ya mfungo tena leo siku ya tatu. Tunaendelea kuona msaada wa Mungu, tunaendelea kumuona Mungu, na leo tunaombea hitaji letu la tatu. Juzi tumeanza hitaji la kwanza, jana hitaji la pili, leo tunaombea hitaji la tatu. Neno ambalo tunasimama nalo kwa siku ya leo na tutaendelea kusimama nalo linapatikana kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 20. Ni neno la kinabii. Kwa kadiri na kwa kiwango utakavyolipokea ndivyo litakavyotenda kazi kwenye maisha yako. Kwa namna utakavyolipokea ndivyo litakavyotenda kazi kwenye maisha yako. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 20. Naomba nianze na Biblia ya Kiingereza nikuonyeshe neno la kinabii ambalo mimi natembea nalo na natamani hata wewe pia utembee nalo. Biblia ya Kiingereza Isaiah 60 verse 20, neno la Mungu linasema, your sun will never set again and your moon will wane no more. The Lord will be your everlasting light and your days of sorrow will end. Naomba nirudie, your sun will never set again and your moon will wane no more. The Lord will be your everlasting light and your days of sorrow will end. Ukija kwenye Biblia ya Kiswahili, neno la Mungu linasema jua lako halitazama tena na mwezi wako hautafifia tena. Bwana atakuwa nuru yako milele na siku zako za huzuni zitakoma. Na siku zako za huzuni zitakoma. Na hili ni neno la Bwana na ninamuomba Mungu neno hili lifanye kazi kwenye maisha yako. Naelewa wazi kabisa yako mambo ulikuwa unayategemea, ulikuwa unayatumainia, ulikuwa umeweka imani kwenye hayo mambo. Labda umeweka imani kwenye biashara, sometimes biashara ikaporomoka. Labda umeweka imani watoto watakusaidia, watoto wamebadilika. Labda umeweka imani bosi atakusaidia, bosi amebadilika. Uliweka imani kwa mtu ya kwamba atakupa connection ya kazi, atakupa connection fulani, kila kitu kimeharibika. Uliweka imani kwa mtu labda kwenye kampuni ya kwamba utapata mtaji wa biashara, kila kitu kimeenda tofauti. Labda uliamini kitu kingine, labda kuna vitu vingine uliviamini ya kwamba maisha yako yatakuwa vizuri kwa sababu benki account yako inasoma vizuri, lakini mwisho wa siku kila kitu kimesambaratika. Labda uliamini mahali pengine, lakini neno la Mungu la majira haya linasema jua lako halitazama tena, jua lako halitazama tena. Manake kuna vitu ambavyo vilikuwa tu vinapotea potea, vilikuwa vinashuka, vilikuwa vinaharibika, haviendi sawa. Nataka nikwambie, your sun will never set again. Jua lako halitazama tena, halitazama tena. Manake nuru yako itaangaza daima na milele, na mwezi wako hautafifia tena. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu sometimes biashara inakaa sawa, sometimes biashara inaharibika. Sometimes ofisini mambo yako sawa, sometimes mambo yameharibika. Sometimes ndoa iko sawa, sometimes ndoa inaharibika. Sometimes yani umekuwa unaishi kutegemea na upepo. Upepo ukipita kushoto basi inakuwa kushoto, upepo ukienda kulia mambo yanaenda hivi. Yani umekuwa ukiishi bila matarajio ya kimungu kwenye maisha yako. Neno la Mungu linasema Bwana atakuwa nuru yako milele. Bwana atasimama kama nuru yako milele, na siku zako za huzuni zitakoma, ama siku za kuomboleza kwako. Biblia nyingine inasema siku za kuomboleza kwako zitakoma. Mimi na tukutane saa 4 kamili za usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Yako mambo tunatamani tuendelee kuyajenga vizuri. Yako mambo tunatamani kuyajenga vizuri katika ulimwengu wa kiroho. Na acha nikutamkie baraka ya kwamba yale malango yanatakiwa yafunguke ili uweze kupata mafanikio, zile fedha ambazo unatamani zikufikie na kiwango ambacho unatamani ukipate kwa jina la Yesu. Yanaweza yakashindikana kwa wanadamu, lakini kwa Mungu yote yanawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Alisema mtaomba lolote nalo litatimia, litathibitika. Chochote ambacho mtataka kiwe kitathibitika. Ninaomba kwa habari ya malango ya kiuchumi yafunguke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Na yeyote anayehitaji upenyo kwenye swala la uponyaji, anatamani kupata uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Hakuna ugonjwa wa aina yoyote wenye jina lolote ambalo unaweza ukazidi jina la Yesu Kristo. Na ninatamka madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo, ugonjwa wowote ambao umekuwa ukikutesa, umekuwa ukikusumbua, maradhi ya aina yoyote kwenye mwili wako, kwenye mwili wa ndugu yako, kwenye mwili wa rafiki yako, na mtu yoyote yule ambaye unaelewa kabisa anasumbuka na magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo anapata neema ya kusimama tena. Na ninatamka madhabahuni ya kwamba anapata neema ya uzima, anapata neema ya uzima sawa sawa na neno la Bwana kwenye kitabu cha Yohana. Anasema mimi nilikuja ili muwe na uzima na kisha muwe nao tele. Amekuja sasa ili uwe na uzima, na ninautangaza uzima kwenye maisha yako, kwenye maisha ya watu wako, kwenye maisha ya familia yako, kwenye maisha ya ukoo wako, kwenye maisha ya kaya, katika jina la Yesu Kristo.
Kuna mambo yalikuwa hayawezekani. Kuna mambo mlikuwa mna struggle sana ili kuyafanya. Kuna mambo mlikuwa mnatumia nguvu kubwa sana ili kuyafanya. Hata jambo tu dogo ambalo linatakiwa lishughulikiwe na familia, michango imekuwa mingi lakini bado hata imekuwa ngumu kupata. Yani imekuwa ni mahangaiko tu ndani ya familia. Ni kama hakuna msaada, hakuna msaada wa aina yoyote. Ninakutamkia madhabahuni ya kwamba wewe utaanza kufanyika msaada. Wewe utaanza kufanyika msaada. Wewe ndio utawashika mkono wengine. Wewe ndio utawasaidia wengine. Mungu anakuamini wewe na Mungu anaenda kushughulika na maisha yako ili ukasaidie ndugu zako, ili ukasaidie wengine, kwa sababu neema ya mafanikio inaachiliwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Acha kutembea na experience ya mabaya yaliyopita. Unaweza ukawaza miezi 6 iliyopita, miaka kadhaa iliyopita, maisha yangu tu yalikuwa yako rafu rafu, maisha yangu yalikuwa tu hayaeleweki. No, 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 no. Huu ni ukurasa mpya. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya anasema msiyakumbuke mambo ya zamani, msiyatazame kabisa mambo ya kale. Kwa nini? Anasema kwa sababu nitafanya jambo jipya nalo litachipua. Kuna jambo Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako. Hata we hautaelewa. Sio tu watu wengine hawataelewa, no, hata we muhusika hautaelewa ya kwamba imewezekanaje nikapata kazi. Hata we mwenyewe hautaelewa ya kwamba imewezekanaje nikapata visa, mbona nasafiri, imewezekanaje? Hata we hautaelewa kwa sababu ulishakata tamaa, ulifika to the point ambayo acha nibaki hapa hapa, acha tu maisha haya yaendelee. Lakini nataka nikwambie, sometimes wewe unajiwazia hivyo, lakini Mungu anakuwazia next, Mungu anakuwazia extra, Mungu anakuwazia zaidi ya kwamba you are the next, you are the next. Jina lako linaandikwa mahali na linajadiliwa mahali kwa mema. Viongozi wakubwa ninaona kabisa wanajadili jina lako na si kwa mabaya, wanajadili jina lako kwa mema. Mimi nakuombea tu madhabahuni. Mimi nakuombea madhabahuni. Anayeona neno hili ni la kwake, pokea hili neno kwa jina la Yesu, na utaona vile hatua za mabadiliko zinatokea kwenye maisha yako. Utaona vile ambavyo Mungu anaanza kubadilisha kila kitu. Badala ya kuanza kutegemea jua, utaanza kutegemea nuru ya Bwana. Na ninakutamkia madhabahuni wazi kabisa ya kwamba jua lako halitazama tena, mwezi wako hautafifia tena. Inawezekana kabisa maisha yako yakabadilika. 0758 70 8804, 0758 70 8804 ni namba yangu. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukutane kwenye YouTube channel ya Siri za Biblia kwenye maombi yetu ya usiku kama ilivyo desturi yetu. Unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ya Siri za Biblia, itakuwa rahisi sana kupata mafundisho na maombi wakati wote tunapoweka. This is more than a channel. Hii ni zaidi ya channel. Hii ni zaidi ya YouTube channel kama zingine. Hii ni madhabahu. Hii ni madhabahu. Mara tu unapokuwa connected na hii madhabahu, manake unaruhusu nguvu za Mungu, unaruhusu baraka za Mungu, unaruhusu uwepo wa Mungu uanze kutembea si tu na wewe, lakini pia na nyumba yako. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Usikose kwenye ibada inayofuata. Shalom.
Mungu yupo, Mungu yupo, tumwombe atatuokoa. Mungu yupo, Mungu yupo, kwake yeye yote yawezekana.